Yes, bana, tunazungumza lugha moja ya kimichezo. Tunazungumza kuhusiana na zile taarifa mbalimbali za kimichezo na lengo ni kufahamishana pia kwa kina kuhusiana na hizi taarifa za kimichezo. Mimi naitwa Northern Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Kila kitu kiko bie, kila kitu kiko safi kabisa, na kubwa zaidi kwenye nchi hii inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhusiana na mashindano makubwa ya Afrika ya African Football League ambayo itafanyika na atazinduliwa ama uzinduzi wake utafanyika katika uwanja wa Stadio di Benjamin Mkapa Ijumaa hii ya tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Maandalizi yake yanazidi kupamba moto. Simba anaendelea kufanya vizuri katika maandalizi, kuuza tiketi, lakini pia kuhakikisha kwamba wanayapa mashindano ukubwa. Lakini kama mpata nafasi ya kupitia pitia na kuona baadhi ya picha, utaona namna ambavyo dimba la Stadio di Benjamin Mkapa lipo kuelekea kwenye mchezo huo. Maandalizi yake yako vizuri. Dimba limeshapendeza, watu wanafanya rieso hivi sasa kuelekea kwenye tukio lenyewe ambalo litafanyika siku ya Ijumaa. Sasa kuna viongozi wengi watahudhuria tukio hili uwanja wa Stadio di Benjamin Mkapa, viongozi wa soka kutoka hapa barani Afrika, lakini pia viongozi wa soka kutoka kule barani Ulaya, kwa maana dunia kwa ujumla itakuwa Afrika hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri kabisa. Ugeni wa viongozi wa soka wapatao takriban 250 kutoka maeneo tofauti duniani unatarajiwa kuanza kuingia leo pale Dar es Salaam kwa ajili ya kushiriki tukio la uzinduzi wa mashindano ya mpira wa miguu Afrika kwa maana ya African Football League kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba wakicheza dhidi ya National Al, mabingwa mara nyingi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini msafara huo unaongozwa pia na rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, Gianni Infantino, pamoja na rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika Patrice Motsepe, naye pia atakuwepo, na utahusisha pia wakuu wa idara mbalimbali za mashirikisho haya, marais wa vyama vya mashirikisho ya soka wa nchi zote Afrika pamoja na marais waalikwa wa mashirikisho ya mabara mengine. Yani uongozi utakuwa upo wa kutosha. Kama anakuja Rais Gianni Infantino hapa, tafsiri yake ni kwamba viongozi wengine kutoka duniani huko watakuja, wataongozana naye. Kwa na taarifa pia inawezekana hata Sawenga akaja kwa sababu ipo sasa hivi ndani ya shirikisho la soka duniani FIFA. Kwa hiyo inawezekana naye pia akaja kwenye mashindano. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yanawaweka pamoja viongozi wakubwa wa soka ulimwenguni ambao watapata nafasi ya kufika. Kwa hiyo ugeni wa takriban viongozi 250 utakuwepo hapa kwa ajili ya tukio hilo ambalo litafanyika, tukio la kikubwa pia ambalo linakwenda kuchukua nafasi yake. Ukitazama kile ambacho pia kinazungumzwa kuelekea kwenye huo mchezo, utaamua kwamba tayari maandalizi yake yamekuwa makubwa in such, maandalizi makubwa ambayo tayari yameshafanyika. Kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo Ali Mayai Tembele yeye amesema kwamba Tanzania ipo tayari kupokea ugeni huo mkubwa ambao utashirikisha pia sherehe za uzinduzi, sherehe kubwa zile, akisema kwamba marais wote wa vyama vya mashirikisho ya soka barani Afrika watakuwepo, lakini pia maofisa wakubwa wa FIFA watakuwepo hapa. Hivyo msafara ni zaidi ya watu 200 utakuwepo hapa na wameshaombewa vibali kwa ajili ya serikali imeshafanya maombi katika hoteli zote kubwa na zimeshajaa, hoteli zimeshajaa kutokana na ugeni ambao unakwenda kufanyika, na wao wanasema kwamba wanategemea shughuli kubwa sana ambayo imebeba watu wakubwa katika mpira wa miguu duniani. Hivyo ni faraja na fahari kwa taifa kupokea ujumbe mkubwa kama huo, alisema Ali Mayai Tembele. Na mbali ya ujio wa wageni hao, pia wapinzani wa Simba katika mechi hiyo kesho pia wanataraji kuingia hapa nchini, wataingia kesho. Inawezekana wanasema kesho, inawezekana wakaingia leo, kesho au kesho kutwa, lakini wataingia hapa kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa hiyo maandalizi yamekamilika. Viongozi takriban 250 watakuja kushuhudia mbungi ya Simba dhidi ya National Al, lakini kwanza ni ufunguzi wa mashindano haya yanayofanyika kwa mara ya kwanza barani Afrika. Asante sana kwa kuwa na sisi. Endelea kutembelea mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, jina ni moja tu, VOT_media. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, Instagram ni Jacob Mlai underscore, Comic Cliff nyuma ya kamera. Asante, wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe, wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.